Kila tukifikia hatua ya kupandisha bendera tunashindwa kupandisha bendera. Tukajiuliza maswali mengi, kwa nini tunashindwa kupandisha bendera? Tukasema hatujapata mtu atakayetufikisha kwenda kupandisha bendera. Mungu si Athumani, katika uteuzi wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli akaleta jina lako mkoani Kigoma kwamba mkuu wa mkoa wa Kigoma atakuwa Kamishna Tobias Andengenye. Tumeanza harakati hizi takribani kipindi cha tatu sasa, au miaka mitatu niseme. Lakini kwa sababu muda si rafiki, nizungumzie tukio ambalo limetukutanisha hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, umekuwa na sisi bega kwa bega. Baada ya kumaliza mzunguko wetu sisi wa championship, tukawa washindi wa 4, tukapangiwa kucheza playoff na Pamba. Mechi ya kwanza tumecheza Kigoma tukashinda goli 4-0. Tukalazimika tusafiri kwenda Mwanza. Mkuu wa mkoa hukutuacha, ulisafiri na sisi. Nakumbuka nilikuwa mimi, ulikuwepo wewe, alikuwepo katibu wa Chama cha Mapinduzi, na mliona dhuluma tuliofanyiwa Mwanza. Mimi nikawa nakasirika, unaniambia Mheshimiwa Gindi, tulia, tutawafunga, tutapata goli moja la kutuvusha. Na kwa bahati nzuri tukapata goli. Nikawa bado na mashaka, na utayari wako kwenye soko. Mimi juzi nimesafiri na timu kwenda Mbeya baada ya kuwafunga Mbeya City hapa goli 3-1. Tumefika Mbeya, mechi ngumu. Mbeya walijipanga vizuri kutuvuruga, walikuwa bora kwenye kila eneo katika mji wao, lakini na sisi tukafanya vikao na wachezaji wetu. Na siku ya mchezo, siku ya Jumamosi saa 6 kamili nimetoka kuongea na wachezaji wangu, nikaona simu yangu inaita. Nikatoa simu nikaangalia mkuu wa mkoa wa Kigoma. Nikapokea, ukaniuliza katibu uko wapi? Nikakwambia niko Meta. Ukaniambia dakika 5 nataka niende nikaonane na wachezaji. Nikazungumze nao. Nikasema ruksa mkuu. Ukaenda ukawajengea confidence wachezaji wetu. Wachezaji wetu wakakuahidi kwamba watafia kiwanjani siku hiyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sina zaidi ya kuzungumza na mambo mawili. La kwanza ni shukrani. Lakini la pili nikuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katibu wa Chama cha Mapinduzi amezungumza kuhusu uwanja. Wananchi hawa wataichukia serikali yetu endapo bodi ya ligi itahamisha uwanja wa Lake Tanganyika usitumike.